Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana, karibu tena kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates, na big up sana kwako Mwijaku. Mwijaku ni socialist mkubwa sana hapa Bongo, hapa Tanzania. Ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitumia vizuri sana mitandao, hasa mtandao wa Instagram, lakini pia amekuwa ni mmoja kati ya watu maarufu sana Tanzania kwa sasa, na umaarufu wake umeletwa na namna ambavyo amekuwa akizungumza, hasa namna ambavyo amekuwa akizungumza mambo ya watu, sio mambo yake mwenyewe binafsi, mambo ya watu wengine. Mwijaku amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao hawasiti wala hawaogopi kuzungumza kuhusiana na mambo ama matukio ya mtu mwingine baki, hata kama huyo mtu mwingine baki sio rafiki, sio ndugu, ama pengine hana uhusiano naye wa aina yoyote ya ile. Mwijaku amekuwa akizungumza maoni yake, akifunguka katika interviews mbalimbali juu ya watu hao. Na Mwijaku sasa hivi amekuwa kipenzi sana cha online TVs. Kwa nini? Kwa sababu online TVs nyingi ambazo zimekuwa zikimtafuta na zikimuuliza maoni yake kuhusiana na mambo ya watu wengine, Mwijaku amekuwa hasiti kuwapa exclusive, amekuwa hasiti kuzungumzia maoni yake, amekuwa hasiti kusema kama hilo jambo kwa maono yake ni zuri ama ni baya kwa wakati huo. Kwa hiyo amekuwa maarufu sana, amekuwa mwigizaji kwa muda mrefu sana sasa hivi kupitia Clouds TV pale, lakini hiyo issue ya uigizaji si kitu ambacho labda pengine kimempa sana umaarufu, lakini sasa hivi pia anaonekana akiwa mtangazaji wa radio wa Classic FM pamoja na Clouds Plus. Ameonekana sana pale. Of course tunajua yeye anafanya kazi Clouds Plus pale na Classic FM kwa sababu ni mtu wa marketing ama ni marketeer wa Clouds Plus pamoja na Classic FM. Kwa hiyo amekuwa ni mtu maarufu sana sasa hivi na amekuwa anaingizwa sometimes katika mashairi ya nyimbo nyingi tu, na watu wengi wamekuwa wakimzungumzia kwa staili hiyo. Sawa. Sasa jana ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa albamu mpya, albamu ya kwanza ya Harmonize. Ni kitu ambacho kina trend sana sasa hivi katika mitandao. Ukipita katika mitandao hasa Instagram utagundua kwamba mastaa wengi sana wamekuwa wakiposti jana matukio jinsi ambavyo alikuwa anatokea pale, namna ambavyo alivaa, na of course wamekuwa wakiappreciate pia madesigners ambao wamedesign nguo zao na kuwafanya waonekane nadhifu ama wakitokea vizuri katika red carpet jana katika uzinduzi huo ambao ulifanyika pale katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Big up sana kwa Harmonize kwa sababu jana kafanya kazi kubwa sana. Sasa katika uzinduzi huo kumekuwa na matukio mengi sana. Vyombo vya habari vingi sana vilikuwa pale katika red carpet, na vyombo vya habari hivi vimekuwa vikimendea sana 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 mastaa wengi kuzungumza kuhusiana na kitu chochote, kuzungumza kuhusiana na Harmonize, kuzungumza kuhusiana na uzinduzi, lakini pia kuzungumzia mambo mengine mbalimbali kuhusiana na wao, kwa sababu sometimes mastaa wamekuwa ni wagumu sana kupatikana. Kwa hiyo sehemu labda pengine pekee ambayo vyombo vingi vya habari vingeweza kupata mastaa ni katika event kubwa kama hiyo event ya Harmonize. Mmoja kati wa mastaa hao ambao walipatikana jana ni pamoja na Mwijaku, na alipata nafasi ya kufanyiwa interview na Millard Ayo, AyoTV kwa maana ya millardayo.com pia, na alizungumza vitu vingi sana. Lakini kikubwa nadhani ambacho ni exclusive ambacho kimenifanya nitengeneze story hii ni kwamba Mwijaku amezungumza live kabisa na amezungumza kwa wazi kwamba anategemea kugombea ubunge katika jimbo la KAZURAMIMBA KIGOMA katika uchaguzi wa bunge pamoja na madiwani na urais mwaka huu 2020. Na amejibu hilo baada ya kuulizwa kuhusiana na nywele zake, yani kuhusiana na mtangazaji alimuuliza kama kuna siku tutakuja tumuone Mwijaku akiwa ana nywele kwenye kichwa chake, kwa sababu mara nyingi huwa ananyoa kipara na tumemzoea hivyo, na of course hiyo imekuwa kama sasa ni identity yake sasa hivi, si ndio? Sasa baada ya kuulizwa hilo swali akasema kwamba atajitahidi kufuga nywele labda pengine baada ya, kama Mungu akimjalia, baada ya kushinda ubunge katika jimbo la KAZURAMIMBA kule Kigoma, na kwa sababu ya taratibu za bunge na nini, kwa hiyo atajitahidi kidogo labda pengine kuachia nywele na nini atakapokuwa anahudhuria vikao vya bunge pale Dodoma. Na amesema tena pia kwamba hategemei kuishi Dar es Salaam kama akifanikiwa kushinda ubunge katika jimbo hilo la KAZURAMIMBA pale Kigoma, kwamba atakaa sana Kigoma kwa ajili ya kufanya kazi za wananchi pale Kigoma, ili wapiga kura wake wawe wanamuona, lakini pia wawe wanamuona kama mwenzao, si ndio? Katika matatizo yote ya wapiga kura wake awe nao Bega kwa bega. Kwa hiyo hategemei kuonekana sana Dar es Salaam kama jinsi ambavyo wabunge wengi wamekuwa wakifanya hivyo, na hategemei kuishi Dar es Salaam, anategemea kuishi Kigoma na kufanya shughuli za wananchi Kigoma. Sasa hii imekuwa ni exclusive kwa sababu hakuwahi kuonesha ama hakuwahi kuzungumza popote Mwijaku kuhusiana na interest zake kwenye siasa. Kwa nadhani hii imekuwa ni interview yake ya kwanza exclusive kufunguka na kusema hayo ambayo amepata nafasi ya kuyasema. Sasa tutegemee kumuona Mwijaku akigombea ubunge katika jimbo la KAZURAMIMBA Kigoma. Atatumia tiketi ya chama gani? Mimi na wewe hatujui, kwa sababu hajapata nafasi ya kuzungumza ama kufunguka hasa tiketi ya chama ambacho atatumia kugombea ubunge pande hizo. Sisi kama Showtime Updates of course tunamuombea sana. Hizi ni ndoto za vijana wengi, na yeye kama kijana tunamuombea sana aweze kufanikiwa kama ni kweli na kama hakuwa anatania, kwa sababu Mwijaku amekuwa akizungumza vitu vingi sana sana kwa wakati mmoja, wakati mwingine mpaka hata yeye mwenyewe amekuwa akisahau baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivizungumza mwenyewe. Mtazamaji, sijajua una mtazamo gani kuhusiana na story hii ya Mwijaku kwenda kugombea ubunge pale KAZURAMIMBA Kigoma. Kama una mtazamo wowote au kama una maoni yoyote, acha maoni yako hapo ama acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Sawa, kama kuna swali lolote liulize, mimi nitalijibu, lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu ni muhimu sana. Subscribe, bonyeza alama kengele, hiyo ni bell notification, na itakufanya upate kiashiria katika simu yako ama kwenye laptop yako. Pia usisahau kulike na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki.